Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia na kutuwezesha kuwa hai na kuweza kufikia siku ya leo, kwani si ujanja wetu wala mapenzi yetu, haya mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda kuangalia maajabu ya aya 4 zilizotaja jina la Muhammadin. Muhammadin. Tunakwenda kuangalia siri na maajabu ya aya 4 zilizotaja jina la Muhammadin katika kupendwa. Shekhe, hii ni muhimu sana shekhe. Wallahi, kama kuna mtu anataka kuonekana pendwa na watu, pata analofanya kwa watu lionekane kafanya, kutajwa, basi leo ninakwenda kukuelekeza aya 4 hizi Muislam, kila siku ya Ijumaa zisome mara 19. Zisome mara 19. Ukimaliza mara 19 basi utamswalia Mtume Muhammad mara 100. Kila ukimaliza mara 900 mswalie Mtume Muhammad mara 100. Shekhe, kuna watu wanachukiwa sana. Kuna watu hawapendwi katika dunia hii. Yaani kuna mtu leo yeye akifanya mazuri yale hayaonekani, lakini akilifanya baya moja tu basi imekuwa nongwa kwa watu. Wapo watu wana hiyo shekhe. Yaani mazuri yote ambayo mtu anayefanya anakuwa hayaonekani kabisa, lakini anakusudiwa afanye baya tu moja, basi ndio baya hilo linakuwa tatizo shekhe. Kuna watu leo wamefanyia wema watu wa kupindukia, yani kafanya mema sana kupindukia, lakini kosa lake moja tu shekhe, hadi anakwenda kufuta mazuri yote aliyofanya yale shekhe. Lakini kuna watu hao kazi yao kila siku kukosea, lakini bado katika mioyo ya watu wanapendwa. Akisema kitu fulani basi kila mtu anahamasika, fulani kasema. Kuna watu wanakosa haiba kwa watu. Sasa ikiwa Mtume Muhammad yeye ndio anatajwa dunia nzima, kila kona anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila siku, kila siku enda kwa Allah lazima atajwe yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndani ya Qur'ani jina lake limejirudia au ametajwa mara 4 kwa jina la Muhammad, mara 4. Ukiachilia mbali ile Ahmad, nachukua hii 4 ambazo katajwa kwa jina la Muhammad. Mimi nitakupa hizi aya 4 alafu nitakuelekeza namna kuzifanya inshallah, ili uchukue na wewe uende ukafanyie kazi. Sasa nitakuelekeza hizi aya zipo katika sura gani na aya ngapi, alafu uende mwenyewe ukafanye, uone shekhe wangu. Uone shekhe, watu wanakuwa na haiba na wewe, watu watakupenda shekhe. Kama haupo basi utatafutwa. Kama ulikuwa ualikwi sehemu utaalikwa, utaitwa. Nafikiri tu hapo watu watakuitwa hawaitwi shekhe. Zinaandikwa barua za mialiko zile za kadi za mialiko zile, wanaitwa watu mbali mbali. Wewe maskini Mungu na umeachwa pale tena, pengine ulikuwa kiongozi mkubwa lakini wala hata kukumbuka hukumbuki shekhe. Nenda kapiga hii kitu nikuelekeza. Hii ni siri na maajabu mazito yaliyomo katika aya 4 zilizotaja jina la Muhammad Rasulullah. Ndugu yangu Muislamu, kabla sijakuletea sasa hilo jina, hizo aya 4 ziko sehemu gani, zinapatikana vipi, niwakumbushe kwamba leo ndio tunakwenda tunaanza rasmi dua yetu ile ya Dhulhijja, siku 9 za Dhulhijja, kwa sababu leo tuko ndani ya mwezi mosi Dhulhijja. Ziko za aina mbili, kuna grupu mbili, kuna grupu ya kwanza na grupu ya pili. Grupu ya kwanza hii dua yao itaanza saa 4:30. Hii ni grupu ile ya bure. Kuna dua ya bure na kuna dua ya watu kuchangia mnyama. Ile grupu ya bure dua yao itaanza leo saa 4:30, saa 4:30. Na ile grupu ya watu 10 kwa ajili hawa watachangia kichinjo cha mnyama, hawa dua yao itaanza saa 5 kamili za usiku, lakini itarudiwa tena saa 12 za asubuhi. Hawa dua yao itakuwa mara mbili, itakuwa saa 12 asubuhi na saa 5 usiku, saa 12 asubuhi mpaka tunamaliza siku 9 za Dhulhijja. Lakini wale wa dua ya bure dua yao itakuwa ni saa 4:30. Kwa hiyo kama umejiunga katika ile grupu la bure kuanzia saa 4:30, basi uwe online, itapigwa simu, utapokea, utakwenda kusikiliza dua hiyo hewani kwa muda wa nusu saa. Hii ni taarifa nilikusudia niwape, kisha baada hapo tuingie katika darasa letu la leo. Sasa leo tunakwenda kuangalia siri na maajabu yaliyomo katika aya 4 zilizotaja jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla sijazitaja, Nitoe nambari zangu za simu kwa wale wenye maswali wale. Namba za simu jamani ni 0793, ni Voda hiyo, 0793 052 052. Alafu ya pili ni Airtel 0788 90 51 51, 0788 90 51 51. Twende sasa tukazitaja hizi aya, alafu baada hapo nikupe mpangilio wa kusoma. Aya mwanzo kabisa iko ndani ya surati aya mwanzo ipo ndani ya surat Al-Imrani aya nambari 144 katika Imrani 144. Ikamate, zingatie, kwa sababu ninakwenda kuitaja na ninakwenda kuisoma ili uweze kuishika na uweze kuikamata aya hiyo. Nakutajia na nitakusomea ili uweze kuikamata na uweze, japo kwa sitaisoma mpaka mwisho yote, nitakusomea pale ambapo nakusudia wewe uishie hapo. Sasa yenyewe inasema hivi: wama Muhammadun illa rasuli qad khalat min qablihi rusulu. Wama Muhammadun illa rasuli qad khalat min qablihi rusulu. Hiyo ni ya kwanza, ni 144. Ya pili iko ndani ya Surat Al-Ahzab aya nambari 40, inasema makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Hiyo ni aya 40 katika suratu Al-Ahzab. Aya tatu ipo katika surati Muhammad ambayo inasema walladhina amanu wa amilu salihati wa aminu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu min rabbihim. Hiyo ni aya ya pili katika suratu Muhammad. Ile ya kwanza ni aya 40 katika surati Al-Ahzab. Ya kwanza ni aya 144, ya pili aya 40 katika surati Al-Ahzab, na ya tatu ni aya ya pili katika surati Muhammad, na aya ya mwisho ya nne ipo katika suratul Fathi inayosema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu 'ala al-kuffar. Hizi ni aya nne ndugu yangu katika imani, ni aya nne ndugu yangu katika imani ambazo ndani yake zimetaja jina hilo ambalo kwamba tumeona kulizungumza na Muhammad. Sasa hizi wewe unafanyaje sasa? Kuna njia mbili ambazo unaweza ukatumia. Njia ya kwanza, unaweza ukazisoma hizi aya katika maji. Katika maji unasoma katika maji hizi aya mara 19 ile siku ya Ijumaa. Ukimaliza mara 19 unasoma, unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siha yoyote unaifahamu wewe, lakini ni vizuri ukasoma ile as-salatul fatihi, ni nzuri, lakini hata kwa siha yote nyingine unaweza kusoma, utamswalia mara 100. Baada ya hapo unasoma katika maji, yale maji utakunywa na mengine utatumia kuyaoga. Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili unaweza kutumia kusoma tu bila kutumia maji. Lakini kama utaamua kusoma tu, basi isome ukiwa msikitini siku ya Ijumaa. Ikiwa msikitini siku ya Ijumaa. Na kama utaamua kukoga, basi unaweza kuoga nyumbani. Lakini mimi nakupa njia zote hizi mbili zifanye. Anza kuoga kwa maji hayo kwanza, alafu kisha oga kwa maji hayo msikitini, kasome katika ule muda wa alasiri. Kutoka alasiri kuna mahali pale katikati ndio unaweza ukafanya dua hiyo ama ukasoma kisomo hicho. Kazipiga hizo aya nne na ukamswalia Mtume Muhammad mara 100. Wallahi ukidumu na hii dua na ukaifanya ukapata angalau Ijumaa zako tatu. Jitahidi upate angalau Ijumaa tatu. Ifanye kila Ijumaa, lakini jitahidi upate Ijumaa zako tatu. Utanipigia simu shekhe. Na hizo nimeshazitoa hapo namba hizo. Zote hizo zipo WhatsApp hizo. Kuna 0788 90 51 51 na kuna 0793 052 052, na zote hizo zipo WhatsApp. Utakuja utanipigia na utanifahamisha hali itakavyokuwa. Wallahi utaonekana na kwa watu, utapendwa, haupo utatafutwa, utazungumzwa, ukisema sehemu fulani kasema, yani ile nuru katika mwili wako lillahi alhamd itakuwepo, haiba ile itakuwepo. Nenda kafanye hii ndugu yangu, usiende kuhangaika kwa waganga, ukaenda kuchara chale, ukaogeshwa sijui madawa mavi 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 nini, vitu tunaviacha ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho, darasa lijalo, na usisahau vile vile kuacha comment yako hapo chini ama kulike katika hizi darasa zetu ambazo kwamba tutakuwa tunazileta mara kwa mara.
Billahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.